HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Fari Valante, mashine ya kazi hii, akiwa karibu na refari Natasha pamoja na mwenyekiti wa usalama, kamanda wa zoni ya pili, akiwa amekaa karibu na mwenyekiti makamu wa nizamu Salomo pamoja na kamisa Mpanda. Subiri tuone baada ya salamu kutoka kwa timu mbalimbali Alliance. Wanasema kwa Kiingereza maichi yamekuwa mengi, picha zinapigwa mpaka chooni. Yes, Kaga itakuwa ni ya moto kweli kweli. Piga pi au unapata burudani kweli kweli, si kwa hapa lakini salamu aziwafikie mashabiki wa soka ulimwenguni kote walipo. Wasende Echa Pogba pamoja na Yela Machumbe Xavi, mashine moja ya kazi, uzi nambari 7 mgongoni. Ni hatari sana huyu kijana kutoka timu za D3 City pale D ya tatu. Tayari wao wameusogelea mpira, lakini pia Pogba, refari anamuuliza Gabire Aniseti Maguru, vipi huko, are you ready? Anasema mimi nasubiri tu kipenga cha moto kilie. Anageuka upande wa Alliance, anamuuliza Wilonja mwenyewe kutoka ingizo hili ambalo si la kitoto na lenyewe kutoka Makabe City. Karibu sana na hujambo uwanja huu wa Kaga. Anaanza Fox, anajaribu kumwekea kabumbu ya kwanza kabisa Saif Kante, lakini mali imeenda ndivyo sivyo, na itakuwa ni mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Alliance. May Carlos, Toni Kroos kwa May Carlos. May Carlos anajaribu kuanza kupeleka mbuzi Tombo, anaweka katikati, Mwema Felix anakataa. Asokolo Wilonja, Deni Ekela Wilonja, Kaskil, Toni Kroos, mashine ya kazi, baba mzazi, baba May Carlos, maridadi sana, cheza ndivyo sivyo, Mwema anaikosa ile. Samuel anajaribu kuiweka pembeni, Mikalos anakutana na Captain Fantastic Dennis Ekela, Sebo Kante anakataa katikati ya uwanja Sokolo D20, baba mzazi anapoteza mali ile. Pogba anapoteza mali tena, jaribu kucheza Pogba nayo mali anaiweka pembeni huku Xavi anapoteza. Mandela Jafet Kapalata anakata kabumbu ile, anachezea foul. Hey, imeanza ya moto hii. Foul ya kwanza kabisa wanapata Alliance wakicheza Ghetto Boys, na itakuwa ni free kick ya kwanza kabisa ya mchezo. Black Stars wanaianza kupitia Jackson Shukrani, Toni Kroos anailevel katikati ya Skolo. Lwabula anajaribu kuibembeleza Dagin Heda, lakini Ngabire Adiset, mashine moja ya kazi, ana relax na anatulia na mali ile, asema just come on, sichezi kwa pressure. Awanza pembeni kwake Mwema Felix, Kante Tambala Sebo, Mwema Felix nipe nikupe, anaweka katikati ya uwanja. Yela Machumbe anamwekea Asokolo Wilonja, anajaribu kumwekea mbio Pogba, lakini baba mzazi baba, baba mzazi baba analinda mali ile na anayo bado. Super defending the wing maestro anachukua mali na amechezewa foul na Pogba. Chukua mali ile na simama nyuma ya mpira. The Wing, mtoto mdogo huyu mwenye maarifa ya kutosha, Mwanzia Mandela Araujo. The Wing tena, nipe nikupe, Toni Kroos poteza mali. Gabriel Ngoi Valery, Gabriel Kante Sebo, Meikalos anajaribu kuchukua mali, anayo mali bado, cheza sifuri. Gabriel Poetics Kaskil anayo mali, ajaribu kucheza Asokolo Wilonja akipokea pace kutoka kwake Xavi, lakini mipango sio matumizi, imeenda ya kitoto ile na imekuwa ni on target ya kwanza. Anachukua Wilonja mwene. Yes. Anaanza Evarist pembeni pale, anapoteza mali. Kashindi Saif anajaribu kuonyesha wazungu, anakataa hadi Saif Kashindi, Valeri Ngoi, Mwema Felix, relax kweli, anaweka cross, jaribu kucheza bagi, nenda subiri tuone. Hey. Mwene anachukua mali na ameanza tayari pembeni. Toni Kroos, mashine ya kazi, amrudishia sifuri kabisa. Mwene Wilonja mwekea uzi nambari 3 mgongoni. De Winge geuza upande wa pili, Toni Kroos relax kama hayumo, cheza katikati ya uwanja Rabula Kaskile, mchezo wa faulu tayari na Mwema Felix, mali itakuwa ni free kick.
Ya tatu anapata Alliance ya kuelekea upande wa timu ya Ghetto Boys. Araujo Mandela, fahari ya Barcelona hii, mchezaji wa zamani huyu wa timu ya Barcelona. Saa nyuma mpira De Winge analebo pembeni kumtafuta Toni Kroos. Offside ya kwanza kabisa ya mchezo. Wanashikwa Alliance. Wanaanza Xavi jaribu kuinua mali juu, De Winge, Toni Kroos naweka pembeni Mikalos, maridadi sana, unacheza kwa maelekezo. D20 anajaribu kuweka mali pembeni kwake Zimbwe Kangeta Dieudonné, lakini Kashindi safe. Anacheza mali ile nje, itakuwa ni mali ya kwanza kabisa ya kurusha kwa faida ya timu ya Alliance. Nipe nikupe, Zimbwe Mohamed anamwekea Samuel Luchwelo, jaribu kuweka mali itombwe kule, lakini mali imeenda ndivyo sivyo, na itakuwa ni goal kick. Kabiri Aniset Maguru anachukua mali, mmoja kati ya magolikipa wenye CV kubwa zaidi. Anatulia kweli kweli, lakini kipenga cha moto kinalia. Amazia Dennis Ekela jaribu kuweka katikati ya uwanja, Jafet Kapalata Lwabula Kaskila anakutana na ukuta wa dhahabu Dennis Ekela. Valeri Ngoi anayo mali bado, Machumbe Xavi tana na fundi Mandela, lakini amecheza foul na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya The Force. Maguru anasema niachie mali ile. Aniset, golikipa wa zamani wa timu ya Miracle FC, golikipa wa zamani wa timu ya On Rapid, lakini pia alizipitia timu za Jiashe Bilombe Babondo FC, lakini pia UNFC Majogoo wa kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu, timu yenye makombe mengi hapa nyumbani. Kipenga cha moto tayari kinalia. Aniset anaanza mali katikati ya uwanja, anakataa Mandela, Xavi Yela Machumbe, mguu wa dhahabu anajaribu kucheza Mandela, chukua mali Mikalusa anajaribu kumtafuta Jafet, lakini Gabriel Fautus Jafet anajaribu kuonyesha wazungu, lakini wamekataa. Xavi cheza vizuri sana Mandela, Dewinge baba mzazi baba baba anajaribu kuwaita awatepete kama mchele, lakini hawakukubali na Fox Gabriel amegonga tari mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Alliance. Amerusha ndivyo sivyo, Araujo Lonja Mandela, mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Ghetto Boys. Kante mtafuta Pogba, jaribu kukimbia na mali, lakini tafsiri ya kibendera inasema you have played in a foul position, so lazima iwe foul na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Ghetto Boys. Evariste Sembwa, Toni Kroos weka katikati, Amani Kashindi safe, Isandar Evariste anaingia, Isandar yupo kwenye box, baba mzazi anachukua mali, mtoto mdogo huyu, cheza ndivyo sivyo, anapishana na shilingi kwenye tundu la choo. D20 Ballon d'Or, Zimbwe Mohamed anajaribu kupeleka mbuzi Tombwe. Zimbwe Mohamed anamwekea Samuel Mohamed, cheza vizuri sana Kaskil, weka pembeni D20 anamwekea Zimbwe Mohamed, hatari kwenye lango ya timu ya Ghetto Boys. Zimbwe weka cross katikati, Mikalos mali tari ipo nje na itakuwa ni goal kick. Mpira ulikuwa hatari, umetoka nje. Kabiri Aniset anaanza mali katikati ya uwanja, Isandar jaribu kuelekeza mali kule mbele, tukimbie, anayo mali bado Isandar anapeleka mbuzi Tombwe. Isandar anajaribu kukutana na Evarist. Isandar anayo mali, cheza vizuri Evarist, goal kick, cheza ndivyo sivyo. Ilikuwa ni mali ambayo ilihitaji skills za hali ya juu ili aweze kumwaga maji wakiwa waogelee kama kambale.
8.
Nane aje.
Dakika.
Dakika ikiwa ni ya 8 ya mchezo, kipindi cha kwanza, Alliance 0 Ghetto Boys 0. Jafet Anapoteza mali ile, cheza boli katikati, Valerie Ngoi, Xavi anageuza, anayo mali bado, Xavi anamwekea Kante pembeni, Sebo Mtambala, Kante weka katikati kule, wanapoteza mali, Jafet Mika goal, tuliza boli ile, Tony Cruz cheza vizuri sana, Jafet anaambiwa njoo sasa tucheze, boli linaandikwa tu uwanja wa Kaga. Baba Juma anashuhudia kabumbu. The Winge Maestro, baba mzazi, baba mali naishi, anaweka mbele huku tukimbie. Tony Cruz anakutana na Dennis Ekela. Hey, baba Ekela anacheza one idea na mali imezama nje, itakuwa ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya timu ya Alliance. Anaanza Tony Cruz, anamwekea Araujo Mandela. Tony Cruz anacheza Jafet Kapalata. Jafet Kapalata cheza ndivyo sivyo. Kante, Yela Machumbe, Valeri Ngoi anajaribu kumwekea Pogba, lakini anasema achana na vya kukimbia kimbia bwana, sisi hatutumii mafuta. Evariste Msembwa, D20, mpira wa dhahabu. Samuel Luchwelo geuza mali pembeni kule, Zimbwe Mohamedi ana relax na mpira, fundi kweli kweli, mpira unapakwa mafuta. D20 Samuel anakanyaga nyoka. Gabriel Fox cheza sifuri. Mwema Felix anaambiwa njoo sasa Asokolo. Fox Gabriel katikati ya uwanja, Asokolo Wilonja D20 Wilonja Kaskila anapoteza mali, inawekwa katikati huku imeenda ndivyo sivyo. Valerie jaribu kucheza Mikalus, Captain Fantastic anamwekea Tony Cruz, mali imepimwa tu huku. Mandro kocha anamwambia zima mpira Doze. Mikalus cheza kama wapendi Tony Cruz. Kaskira anasema niwekee huku, weka pembeni kule kwake Zimbwe Mohamed Kangeta anamwaga maji katikati huku, subiri tuone Mikalus, mali bado inaishi. Hehe, subiri tuone, ukiona manyoa jua imeliwa tayari, subiri tuone. Utakuwa ni uyoga mboga, itakuwa ni dawa, subiri tuone. Mikalus Asokolo Rabula anapoteza mali, anayo bado, cheza vizuri maridadi sana, anapoteza mali, chezewa foul na Fox Gabriel, na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Ghetto Boys, wakati milango bado ni migumu. Mimi ni Captain Eli Milagroso, lakini nipo na Seldo HD pamoja na Chuma J4G, mashine ya kazi. Hii ni Higuain Media. Kwa ajili ya kupata update zetu unaweza ukalike, ukacomment, ukashare, pia ukasubscribe kwa ajili ya kuenjoy zaidi sauti ya asali na maziwa kutoka Nyarugusu. Cheza vizuri kule, anajaribu kumwekea Mika Los, cheza ndivyo sivyo, anacheza tuvizuone Zimbwe nje. Jaribio la kwanza ndani ya dakika ya 11 ya mchezo, Alliance imekuwa ni off target. Zimbwe anajaribu kumuuliza Maguru Aniseti umekaaje golini, lakini ikawa imeenda ndivyo sivyo. Sio Lake Tanganyika ambao umezoea hii dhana Zimbwe, ni uwanja wa Kaga, uwanja wa Otrua, uwanja wa Asku wanazoea kuita mashabiki wa soka. Magolikipa kama bosi tu anamuita captain, anamwambia leo nakuchezea, funga kiato huko bwana. Nitakuchezea siku gani mimi? Yupo nyuma ya Kabumbu, Maguru anamwanzia Dennis Ekela, cheza under pressure, anamwekea Mwema Felix, cheza katikati ya uwanja Sokolo Wilonja Isandara, cheza ndivyo sivyo Asokolo, mali mezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Alliance. Zimbwe Mohamed Asokolo, Tony Cruz mwekea pembeni kule Samuel, lakini anakataa Kashindi safe. The Winge Pogba poteza mali ile under pressure, Mandela anaichukua anampa The Winge, lakini pia Evariste Msembwa, mmoja kati ya dodo waliookota timu ya Alliance. The Winge analevo pembeni huku May Carlos anaingia nayo Mandela. Subiri tuone Araujo anamwaga maji pembeni, Jafet Kapalata cheza vizuri sana, machia ice cream pace.
Mandela anamwaga maji pembeni kule. Felix Mwema anasema I'm ready to play this football guy. Mali inadunda, ulinzi umekuwa ni wa kutosha zaidi. Unaambiwa mpira sio nguvu, lakini they are using most of the time brain to make sure they control mpira vizuri. The wing anajaribu kusimama nyuma ya mpira, ana ulevo katikati kule kujaribu kumtafuta Lwabula Kaskil, lakini anayo mali Maguru. Kuanzia Dennis Ekela, Kante relax under pressure. Isadara cheza ndivyo sivyo, Toni Kroos, Jafet Kapalata miguu ya dhahabu. Mandela cheza ndivyo sivyo, anachukua tena na ucheza Araujo, Valerie Ngoi. Kocha anamwambia doze doze, Sebo Kante, Valerie Ngoi, familia ya Frank Dewinge Maestro D20, baba mzazi, baba hana mazambi huyu, mbinguni ana kiti chake huyu jamaa. Dennis Ekela anamwanzia Maguru, anasema mbona katikati sioni mtu. Maguru alirelax tu, anamwachia Dennis Ekela mali ile, anainua kujaribu kumtafuta Pogba, lakini leo hehe, hatujui itakuwa ni uyoga itakuwa ni mboga. De baba mzazi cheza ndivyo sivyo, D20 kimchezea Gabriel Fox. Kante anauanza, Pogba anayo mali, Pogba anamwachia tena Gabriel Fox, cheza pembeni, Fox anakutana na mashine ya kazi. Pogba anayo mali, anacheza pembeni huku Iela Machumbe, Iela Machumbe, left footer ya dhahabu. Evariste Msembwa anaondoa jahazi na mali itakuwa ni ya kurusha kuelekea upande wa timu ya Alliance. Anaanza tayari Kante, wanamrudishia Kante, sifuri kweli kweli. Dennis anauomba, lakini Valerie Ngoi anamwambia nitakupa brother. Dennis Ekela, Ekela baba. Pogba relaxi, weka pembeni Iela Machumbe, Xavi levo pembeni, anakataa Mandela. Black Stars wanachukua mali, Mikalusi Samamba wana relax kama hawapo tu. Jackson Shukrani zinapigwa 1-2 Samba FC Lunyasi Football. Mikalos anayo mali bado, mchezo wa faulu na Valerie Ngoi, nduguye wa Frank Super Maestro Ngoi. Milango bado ni migumu. Alliance 0, Ghetto Boys 0. Hawa watoto wataingia mbele hao. Tewing soma nyuma ya mpira, ana ulevu hapa kujaribu kumtafuta Araujo, lakini tafsiri ya referee inasema amemchezea Toni Kroos. Acha huyo, acha huyo. Weka katikati huko Asokolo Wilonja anajaribu kuweka kwenye box, weka gari kule, weka pass ice cream, cheza vizuri sana Isandor. Bao la kwanza wanapata Ghetto Boys. Asokolo Wilonja akijaribu, Asokolo Wilonja anaziona nyavu za Alliance dakika za mapema tu akipokea pass ice cream, maziwa kweli kweli kutoka kwake Wilonja Kaskil Isandar. Ingizo jipya hili, ingizo jipya hili, nipe nikupe, akafanya setting za maana na akasema I don't have time again to play with this opportunity, akascore in a better place. Isandar touch 1-1. Black Stars, they don't trust what they watch here. Hawaamini wanachokiona leo. Alliance watakuwa ni mboga leo, leo watakuwa ni mboga leo, dakika ikiwa ni ya 19 ya mchezo. Leo hawatakuwa dawa leo, hawatakuwa ni sumu leo. Anasimama Kaskila anashangaa tu. 1-0 kwa faida ya timu ya Ghetto Boys. Ulipigwa mpira wa maana hapa, golikipa mwenyewe wai ni muhimu braza, hakuwa na la kufanya zaidi ya kushuhudia nyavu zinatuna tu.
Nyavu zinakubali, zinasema yemwe yemwe yemwe. Kimo hey. Ni mara chache zaidi tunashuhudia Black Stars wakitangulizwa mbele hivi na timu kama Ghetto Boys kwenye hatua za makundi namna hii, lakini subiri tuone. Subiri tuone. Maestro the Winge poteza mali, anamwekea Pogba, Yela Machumbe. Pogba anayo mali, anamwambia njoo sasa. Pogba anaweka pembeni huku Gabriel Fox anaiweka pembeni huku The Wing anachukua mali, lakini tafsiri inasema alikuwa tayari offside. Yela Machumbe na ameianza tayari kwake Toni Kroos. Lwabula Kaskil anamwachia kwenye nafasi Toni Kroos tena anatulia na mali ile, anamwachia The Winge, anacheza sifuri mwene Toni Kroos. Wao wanapiga one touch samba. Mikalusa alionyesha njia, lakini Captain Fantastic Dennis anaweka pembeni kule. Evarist anajibu Mastaka Kante, control zimelala brother. Dennis Ekela chukua mali mwene anagongwa doba. Wow, Frank Valery, wow, anagongwa doba tena price, weka file brother. Hey, Kabiri Aniset tulia na mali, anaicheza pembeni Kante, maridadi sana, wanayo mali Ghetto Boys. Valery Ngoi cheza boli pembeni, Xavi cheza faulu na Araujo, lakini refari anamuita. Mchezo ni mchezo ambao una upinzani mkubwa kweli kweli, ni mchezo ambao mtoto wa tumwi dukani, lakini anaonyesha kadi ya njano ya kwanza kabisa Araujo. Anaingia kwenye kitabu cha maamuzi Mandela Lonja Araujo. Kipenga cha moto kinalia, cheza foul Dennis Pogba D20 amekea Zimbwe Mohamed, relax na mpira Jafet Kapalata, Evarist Msembwa analevo pembeni kumtafuta Zimbwe Mohamed, lakini mashine ya kazi Felix Mwema Kashindi safe, cheza vizuri sana Sokolo Wilonja anaweka pesa, lakini Pogba alikuwa anamwambia weka mguuni, yeye anamwekea ile ya kukimbia. Anayo mwenyewe tayari na ameianza kwake Dewinge. Toni Kroos, Lochwelo anayo mali Samuel, mtoto mdogo kuliko wote ligi daraja la kwanza kambini Nyarugusu. Samuel Luchwelo Fari kutoka timu ya Barcelona FC, alivyo mwili ulivyo mdogo na ndivyo umri wa kwake ulivyo. Toni Kroos analevo upande wa pili kujaribu kumtafuta Zimbwe Mohamed, katikati Asokolo Wilonja anamtafuta mfungaji wa bao, anaokoa jahazi Evarist Felix Mwema D20 Zimbwe Mohamed cheza vizuri sana Luchwelo. Toni Kroos mwekea Mandela, offside. Alikuwa tayari amezidi, ndio maana alitaka kwenda akasusia pass, lakini pia Toni Kroos akamwekea kwenye njia za kupita wakati alikuwa amesimama kwenye position ya offside. Kabire Aniset anashikilia mali na anaangalia uwanja umesimama namna gani. Anasoma nyuma ya mpira Maguru anaianza kwake Mwema Felix. Mwema Felix, mashine ya kazi, ana levo pembeni Evarist, control zimelala, weka pembeni Ndar Isa, mfungaji wa bao Ndar Isa anamwaga Majalo katikati, Xavi Gabriel Fox Valeri, cheza vizuri sana Valeri Sebo Mtambala Kante jaribu kucheza, Meikalusa anafanya block na itakuwa ni mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Ghetto Boys.
Chukua mali Fox Gabriel Mwazia Xavi cheza Mandela Valeri cheza Sokolo Wilonja acheza Machumbe, jaribio la mbali lakini mipango sio matumizi na ikawa ni off target. Tuliambiwa kwamba mfungaji wa bao la kwanza kabisa atakuwa na 10,000, lakini pia 10,000 nyingine bado ipo hewani kwa mfungaji mwingine wa bao lingine atakuwa na 10,000 nyingine. Samuel Donald Kaskil Donald Kante anakuwa jahazi, jaribu kucheza mali ile. Pogba anamiliki mali, anacheza sifuri. Kante Dennis Ekela levo pembeni, huku Pogba amepishana na gari la mshahara tayari, na mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Alliance. Samuel cheza ndivyo sivyo. Fox Gabriel weka pembeni, mali imeenda ndivyo sivyo. Zimbwe Mohamed fundi wa kabumbu tulia, anaanza sifuri. Evarist Msembwa, Tony Cruz mzee wa kugeuza uwanja anacheza ndivyo sivyo. Kante, Pogba, Pogba anatafuta njia, Pogba arelax na mali, apoteza mali lakini wanayo, wanapoteza mali. May Carlos anajaribu kumkanga kama chapati Tambala, lakini Dennis Ekela ukuta wa dhahabu anakataa. Valerie Ngoi under pressure kweli kweli. Asokolo Wilonja ana level pembeni kule, anayo mali golikipa. Hizi ni pesi ambazo zina macho kweli kweli. Zimbwe Mohamed jaribu kucheza Tony Cruz, lakini Gabriel Fox amecheza mazambi na itakuwa ni free kick. Dewinge Mwema Felix levo kule kule kwake Isa Ndar, fungaji wa bao la kwanza, anajaribu kukokota mali kwa Evarist Ndara, anamwaga majalo katikati, unakutana na baba mzazi, baba chezewa foul na Yela Machumbe. Takwimu za FIFA zinasema mchezaji anachungwa kulingana na uwezo wake uwanjani. Tony Cruz, Kaskil, Mandela. Tony Cruz ajaribu kucheza katikati, Mtambala, Sebo Kante, Gabriel Fox anamwekea Dennis Ekela, anakataa Carlos na mali imezama nje. Dennis anamchezea mazambi Pogba. Leo mabingwa watakuwa ni Matobwe leo, subiri tuone dakika 90 zitaamua nini, maana wapo nyuma wala sio mbele, waishakula bomba tayari. Dakika 19 tu ya mchezo, anaucheza pale Fox the Wing anamwambia golikipa njoo udake, anaianza katikati Donald Victor wekea Zimbwe Mohamed. Zimbwe Mohamed anajaribu kumwekea Samuel kwenye njia za kupita, anajaribu kumpandisha gauni, lakini Valerie Ngoi anacheza mali kweli kweli, anagusa soft touch zile za maana na mali nakubali ile mali ilikuwa tayari imezama nje. Jafet Zimbwe, Saif Kashindi ondoka na mali. Amani kutana na Tony Cruz, ameukanda vizuri sana mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Alliance. Jafet Kapalata anamwekea Tony Cruz, nipe nikupe. Tony Cruz tena Samuel Mandela, Samuel Mandela, Tony Cruz levo pembeni, Samuel offside. Amepokea pesi one touch akiwa tayari ameotea, akiwa tayari kwenye position ya offside Samuel, wakati Tony Cruz Akijaribu kumgusia mguso unaitwa pesi zile mguso. Dennis Ekela anaanza katikati ya uwanja, Tony Cruz, Mandela, Shukuru wanapita, Sebo wanamchezea mazambi Mika Samamba, Mika goal. Na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Ghetto Boys ambao wako mbele tayari kwa bao 1-0. Tewing weka katikati, anakataa Dennis. Dakika ikiwa ni ya 32 ya mchezo. Jafet Kapalata, Yela Machumbe cheza vizuri sana. Fox Asokolo Wilonja, Yela Machumbe, Machumbe Yela analevo katikati kule, lakini mpira una madhara, anachukua mwenee, anaanza katikati ya uwanja kwa Tony Cruz. Tony Cruz kama asili yake, long pass. Jafet Kapalata. Safu ya ushambulizi wa Alliance bado ni ya kawaida sana tu. Yela Machumbe, Fox Gabriel, majina ya Biblia yanasakata mali, si Biblia tu, si Biblia tu, bali mpaka uwanjani wanaishi akina Gabriel. Majina ya Brazili haya, anaugusa wa kutosha, mguso wa maana kweli kweli. Tafsiri inasema ni mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Ghetto Boys. Yela Machumbe cheza ndivyo sivyo, mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Alliance. Zimbwe Mohamed cheza vizuri sana, Kaskil weka pembeni, D20 anamwekea Zimbwe Mohamed, hatari kwenye lango ya timu ya Ghetto Boys. Zimbwe weka cross katikati, Mikalos mali tari ipo nje na itakuwa ni goal kick. Mpira ulikuwa hatari, umetoka nje. Kabiri Aniset anaanza mali katikati ya uwanja. Isandar jaribu kuelekeza mali kule mbele, tukimbie, anayo mali bado. Isandar anapeleka mbuzi Tombwe. Isandar anajaribu kukutana na Evarist. Isandar anayo mali, cheza vizuri Evarist, goal kick, cheza ndivyo sivyo. Ilikuwa ni mali ambayo ilihitaji skills za hali ya juu ili aweze kumwaga maji wakiwa waogelee kama kambale.
Nane.
Nane aje?
Dakika.
Dakika ikiwa ni ya 8 ya mchezo, kipindi cha kwanza, Alliance 0 Ghetto Boys 0. Jafet anapoteza mali ile, cheza boli katikati, Valerie Ngoi, Xavi anageuza, anayo mali bado, Xavi anamwekea Kante pembeni, Sebo Mtambala, Kante weka katikati kule, wanapoteza mali. Jafet Mika goal, tuliza boli ile, Tony Cruz cheza vizuri sana. Jafet anaambiwa njoo sasa tucheze, boli linaandikwa tu uwanja wa Kaga. Baba Juma anashuhudia kabumbu. The Winge Maestro, baba mzazi, baba mali naishi, aliweka mbele huku tukimbie. Tony Cruz anakutana na Dennis Ekela. Hey, baba Ekela anacheza one idea na mali imezama nje, itakuwa ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya timu ya Alliance. Anaanza Tony Cruz, anamwekea Araujo Mandela. Tony Cruz anacheza Jafet Kapalata. Jafet Kapalata cheza ndivyo sivyo. Kante, Yela Machumbe, Valeri Ngoi anajaribu kumwekea Pogba, lakini anasema achana na vya kukimbia kimbia bwana, sisi hatutumii mafuta. Evariste Msembwa, D20, mpira wa dhahabu. Samuel Luchwelo geuza mali pembeni kule, Zimbwe Mohamed ana relax na mpira, fundi kweli kweli, mpira unapakwa mafuta. D20 Samuel anakanyaga nyoka. Gabriel Fox cheza sifuri. Mwema Felix anaambiwa njoo sasa Asokolo. Fox Gabriel katikati ya uwanja, Asokolo Wilonja, D20 Wilonja Kaskila anapoteza mali, inawekwa katikati huku imeenda ndivyo sivyo. Valery jaribu kucheza, Mikalus Captain Fantastic anamwekea Toni Kroos, mali imepimwa tu huku. Mandro kocha anamwambia zima mpira doze. Mikalus cheza kama wapendi Toni Kroos. Kaskiri anasema niwekee huku, weka pembeni kule kwake Zimbwe Mohamed Kangeta anamwaga maji katikati huku, subiri tuone Mikalus, mali bado inaishi. Hehe. Subiri tuone, ukiona manyoa jua imeliwa tayari, subiri tuone. Utakuwa ni uyoga mboga, itakuwa ni dawa, subiri tuone. Mikalus Asokolo Rabula anapoteza mali, anayo bado, cheza vizuri maridadi sana, anapoteza mali, chezewa foul na Fox Gabriel, na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Ghetto Boys, wakati milango bado ni migumu. Mimi ni Captain Eli Milagroso, lakini nipo na Seldo HD pamoja na Chuma J4G, mashine ya kazi. Hii ni Higuain Media. Kwa ajili ya kupata update zetu unaweza ukalike, ukacomment, ukashare, pia ukasubscribe kwa ajili ya kuenjoy zaidi sauti ya asali na maziwa kutoka Nyarugusu. Cheza vizuri kule, anajaribu kumwekea Mika Los, cheza ndivyo sivyo, anacheza tuvizuone Zimbwe nje. Jaribio la kwanza ndani ya dakika ya 11 ya mchezo, Alliance imekuwa ni off target. Zimbwe anajaribu kumuuliza Maguru Aniseti umekaaje golini, lakini ikawa imeenda ndivyo sivyo. Sio Lake Tanganyika ambao umezoea hii na Zimbwe, ni uwanja wa Kaga, uwanja wa Otrua, uwanja wa Asku wanazoea kuita mashabiki wa soka. Magolikipa kama bosi tu anamuita captain, anamwambia leo nakuchezea, funga kiato huko bwana. Nitakuchezea siku gani mimi? Yupo nyuma ya Kabumbu, Maguru anamwanzia Dennis Ekela, cheza under pressure, amwekea Mwema Felix, cheza katikati ya uwanja Sokolo Wilonja Isandara, cheza ndivyo sivyo Asokolo, mali mezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Alliance. Zimbwe Mohamed Asokolo, Toni Kroos mwekea pembeni kule Samuel, lakini anakataa Kashindi safe. The Winge Pogba poteza mali ile under pressure, Mandela anaichukua anampa The Winge, lakini pia Evarist Msembwa, mmoja kati ya dodo waliookota timu ya Alliance. The Winge analevo pembeni huku May Carlos anaingia nayo Mandela. Subiri tuone Araujo anamwaga maji pembeni, Jafet Kapalata cheza vizuri sana, mwachia Ice Cream Pace. Mandela anamwaga maji pembeni kule, Felix Mwema anasema I'm ready to play this football guy. Mali inadunda, ulinzi umekuwa ni wa kutosha zaidi. Unaambiwa mpira sio nguvu, lakini they are using most of the time brain to make sure they control mpira vizuri. The wing anajaribu kusimama nyuma ya mpira, ana ulevo katikati kule kujaribu kumtafuta Lwabula Kaskil, lakini anayo mali Maguru. Kuanzia Dennis Ekela, Kante relax under pressure. Isandara cheza ndivyo sivyo, Toni Kroos, Jafet Kapalata miguu ya dhahabu. Mandela cheza ndivyo sivyo, anachukua tena na ucheza Araujo, Valery Ngoi. Kocha anamwambia doze doze, Sebo Kante, Valery Ngoi, familia Frank, The Winge Maestro D20, baba mzazi, baba hana mazambi huyu, mbinguni ana kiti chake huyu jamaa. Dennis Ekela anamwanzia Maguru, anasema mbona katikati sioni mtu. Maguru alirelax tu, anamwachia Dennis Ekela mali ile, anainua kujaribu kumtafuta Pogba, lakini leo hehe, hatujui itakuwa ni uyoga itakuwa ni mboga. De baba mzazi.
Cheza ndivyo sivyo, D20 kimchezea Gabriel Fox. Kante anauanza, Pogba anayo mali, Pogba anamwachia tena Gabriel Fox, cheza pembeni, Fox anakutana na mashine ya kazi. Pogba anayo mali, anacheza pembeni huku Yela Machumbe, Yela Machumbe, left footer ya dhahabu. Evariste Msembwa anaondoa jahazi na mali itakuwa ni ya kurusha kuelekea upande wa timu ya Alliance. Anaanza tayari Kante, wanamrudishia Kante, sifuri kweli kweli. Dennis anauomba, lakini Valerie Ngoi anamwambia nitakupa brother. Dennis Ekela, Ekela baba. Pogba relaxi, weka pembeni Yela Machumbe, Xavi levo pembeni, anakataa Mandela. Black Stars wanachukua mali, Mikalusi Samamba wana relax kama hawapo tu. Jackson Shukrani, zinapigwa 1-2 Samba FC Lunyasi Football. Mikalos anayo mali bado, mchezo wa faulu na Valerie Ngoi, nduguye wa Frank Super Maestro Ngoi. Milango bado ni migumu. Alliance 0, Ghetto Boys 0. Hawa watoto wataingia mbele hao. Tewing soma nyuma ya mpira, ana ulevu hapa kujaribu kumtafuta Arauimbwe, pia ametolewa. Tutajua wapi pamevuja kati ya mabeki wote wawili hawa, mmoja akiwa ni beki wa kulia, mwingine akiwa ni beki wa kushoto. Wanawekwa chini, watakuwa wameumia hawa. Ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Alliance. Mwema Felix, mashine ya kazi, anasimama nyuma ya mpira, anamwaga majalo katikati kule, anakataa Evarist Chama. Mekalos D20 anacheza tena Gabriel Dewinge. Chama akutana na Mwema Felix, anamkanga kama chapati, anamwambia wow, just come on Mikalos. Anapeleka mbuzi Tombwe, Mikalos anamkaanga vizuri Valerie. Fanya tackling moja ya maana, pigwa tako ya maana ile. Mali imezama nje. Chama Mikalos, Chama Mikalos, tafuta njia wapi? Valerie, utulivu wa hali ya juu. Asokolo Wilonja, Ndara Isa, Ndara Isa anayo mali bado, kama anabembeleza hivi. Ndara Isa bado anayo mali, anawachezesha tu Ngwasuma. Asokolo Wilonja, cheza ndivyo sivyo. Samuel Kaskile jaribu kuondoka na mali. Dennis Sekera anachukua, anamwachia vizuri Xavi, cheza pembeni kule Kaskil. Isa Ndara offside. Mekalos Chama, Zimbwe Mohamed anabembeleza hivi, chukua mali Zimbwe, cheza pembeni D20 Lwabula Kaskile anakataa tayari. Valeri Ekela Dennis chuma kweli kweli. Zimbwe Mohamed, Asokolo Lwabula, Tony Cruz, Mikalos anayo mali, anafanya ulinzi wa kutosha. Zimbwe Mohamed anaingia kwenye box, anajaribu kumkanga kama chapati, anaficha mali, anacheza vizuri pembeni huku anacheza ndivyo sivyo. Valerie anaokoa mali ile. Dewinge na tayari dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika hapo kwenye uwanja wa Kaga. Ghetto Boys 1, Alliance 0. Mimi ni Captain El Milagroso Sado HD, nyuma ya kamera hii ni Gwen Media. Like, comment, share, subscribe kwa ajili ya kupata notification zetu. Tupo katika kipindi cha Lala Salama, kipindi ambacho kitakuwa na maamuzi ya nani kuwa mshindi wa mechi ya kwanza kabisa, mechi ya ufunguzi. Baada ya dakika 45 za kipindi cha kwanza tayari timu zimewasili uwanjani ambako Ghetto Boys dakika ya 19 ya mchezo ilikuwa yenye faida zaidi upande wao, bomba moja tosha ambalo limewalaza Black Stars mpaka sasa hivi bado hawaamini macho yao, lakini subiri tuone dakika 90 zitakuwa na maamuzi ya nani kuwa mshindi wa the opening game, the first game of the competition. Mekalos ana Cheza kwa maelekezo, anauanza kule mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Ghetto Boys. Amani Saif Kashindi anapewa mali na Isa Ndara, mfungaji wa bao kama Maxi Nzengeli kachomekea toka juzi mpaka sasa hivi bado kimo. Anaendelea na mali ile. D20 Ballon d'Or, fundi wa kabumbu Chama Clatous Lwabula Kaskil anajaribu kwa mbali kule, Kabiriani set first shoot on the side of Alliance is on target, anaichukua tu, si ya kitoto, lakini pia Ngabire Aniset ni moja kati ya magolikipa ambao kabumbu ameifanya kuwa kazi zaidi. Kifua kimezama nje. Zimbwe Mohamed, Chama Clatous jaribu kucheza pembeni kule, Mwema Felix Mikalos anajaribu kucheza kule, Valerie Ngoi ameufanyia block na anauchukua golikipa. Wameanza kwa mifumo ya hatari Alliance. Anaanza pembeni kule Dennis Ekela, Captain Fantastic Dennis anaangalia uwanja vizuri, anaucheza pembeni kule kujaribu kumtafuta East Machumbe, lakini Tony Cruz anachukua mali. Zimbwe Mohamed cheza vizuri, Lwabula Kaskil cheza ndivyo sivyo, Valerie Ngoi, Yela Machumbe, Sebo cheza vizuri sana, Wilonja Kaskile ondoka na mali, Yela Machumbe cheza ndivyo sivyo, Dewinge Machumbe, Yela Xavi, unamchezea Dewinge wewe chezea kengine hapa hagumu, wanasema wenzetu kule. Cheza vizuri sana Samuel Mei Carlos anajaribu kucheza Dennis Ekela, fundi wa kabumbu, Valeri Asokolo, Tony Cruz, Mkea D20 Evariste anamwekea Tony Cruz katikati ya uwanja, cheza pembeni pale Mandela anamwaga maji lakini anakataa Sebo. Tony Cruz paka mpira mafuta. Tony Cruz cheza vizuri sana Sebo, mzee wa penjo huyu. Machumbe, Yela Machumbe, Xavi cheza sifuri. Dennis Ekela, Gabriel Fox, Asende Echa Pogba poteza mali. Dewinge Maestro, Araujo, Tony Cruz, D20 mwekea pembeni Zimbwe Mohamed. Mali imekuwa ni ngumu kweli kweli. Chama imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Ghetto Boys. Isa Ndara mfungaji wa bao, cheza ndivyo sivyo. Zimbwe Mohamed anakataa na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Ghetto Boys, ama ni Saif Kashindi. Asokolo Wilonja, Gabriel Fox cheza vizuri sana Fox. Zimbwe Mohamed, Mwema Felix, D20 Valerie Mekalos, Valerie anachukua mali inaguswa Kashindi. Ndara kama anamdanganya hivi, ameunawa na itakuwa ni mali ya kuelekea upande wa timu ya Ghetto Boys. Na subiri tuone Zimbwe Mohamed anaweka pembeni kumtafuta Chama Mwamba wa Lusaka, anakutana na Mwema Felix. Mwamba wa Lusaka anamtepeta kama mchele, anamwambia, anamchambua kama karanga, lakini Mwema Felix nguvu zinatetea jahazi brother, na mali itakuwa ni ya kurusha faida ya timu ya Alliance. Zimbwe Mohamed anamwaga majalo katikati, ogelee kama kambale, lakini ziwa hatari zimekauka. Kante mzee wa Penjo, Xavi anakutana na mtu hatari sana Samuel Dennis Ekela anauanza, ni familia huyu na Samuel captain wa Ghetto Boys ni familia, na uzi nambari 11 wa Alliance, damu moja hii. Sokolo Lwabula, Mandela, Dennis Ekela Kaskil Lwabula Kaskil sunguka vizuri sana, mali nakubali, anatoa pesi Maharage, anagongwa, wao wanaambia akachukue gauni. Hey! Naiona kwa jicho la tatu ile, maridadi sana, anaambiwa fika Setrua pale, utauliza tu Frank anapatikana wapi, utachukua gauni ambalo litakuenea. Amevishwa vizuri Tewinge baba mzazi, hehe, kama maji mtungini hivi. Cheza vizuri sana control, anaambiwa njoo, anacheza kama uwanja ni wa baba yake hivi. Under pressure, Saif Amani Kashindi Ndara Isa cheza ndivyo sivyo, mali imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Alliance. Na uanza tari Zimbwe Evale Evariste anaweka katikati ya uwanja, Valery Frank Ngoi Maestro baba mzazi anakutana na Kante Pengio Project. Hehe. Ukisikia mtoto atumwi dukani ni hatari sana. Asokolo Wilonja na ulevo juu anakataa Evale Tona de Victor Ballon d'Or weka pembeni, tukimbie kule. Gabire Aniseti Maguru leo anacheza akiwa na likizo kubwa kweli kweli. Valery Asokolo Wilonja aweka pembeni, Mwema Felix cheza vizuri sana. Kashindi Amani Saif anamwekea Sende Echa Pogba, anacheza mali tari ile Evariste, na itakuwa ni mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Ghetto Boys. Amani Saif Kashindi anaenda kuchukua mali ile. Zimbwe anamwambia unapoteza muda brother. Aman jaribu kumwekea mzee wa kuchomekea mfungaji wa bao, lakini maji amezidi unga, anakatiza ndivyo sivyo. Donald Victor fundi wa kabumbu pale, unashinda brother. D20 anamwachia Evariste Msembwa, yupo chini captain Michael Samamba. Fofo Fish wanasema tuendelee, nenda nje ukatibiwe, na huku show inaendelea. Mwenyewe anamwanzia Evariste Ngabire Aniset amekuwa ni bosi, amekuwa na siku nzuri zaidi Maguru, ikicheza tu kamba lazima aende akafungwe na Captain Fantastic Dennis Ekela chuma kweli kweli. Leo anamchezea kweli kweli. Na wanza pembeni kule kwake Tewinge, arusha pembeni huku Isandara Sokolo Wilonja anayo mali, analevo pembeni kujaribu kumtafuta Pogba, lakini anafuatwa na mashine ya kazi, mtoto mtu na nusu. Pogba hapo kasome braza, anatafuta mpira kwa tochi Pogba na ameucheza nje Dewinge. Mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Ghetto Boys, wana relax sasa, wanacheza akiwa na faida mfukoni. Amani Saifu Kashindi, Dewinge anauondoa tena nje na mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Ghetto Boys tena.
Acha vizuri sana Kaskile, mwaga maji kule Kashindi, lakini mali imeenda ndivyo sivyo na itakuwa ni goal kick. Mwene Wilonja anachukua mali na anaianza tayari pembeni huku Evarist nainua katikati ya uwanja, mali inapita, Dennis Ekela anautoa nje na utakuwa ni wa kurusha kwa faida ya timu ya Alliance. Zimbwe Chama cheza vizuri sana, nipe nikupe kwake Captain Mikalos Day 20 naweka kule Kante Mwema Felix naweka pembeni kule, lakini unafatwa na mtu na nusu pale, ni lazima. Dewingi anamwekea Mandela Araujo kwenye njia za kupita, anamwekea pembeni kule, lakini mali imeenda ndivyo sivyo. Kante, Toni Kroos, Donald Victor. Hey, hey, wow. Cheza vizuri Chama, anamwachia Mikalos Zimbwe Mohamed anaweka pembeni Chama, cheza ndivyo sivyo. Mwema Felix, Dennis Ekela, Captain Fantastic anasimama nyuma ya mpira wakati dakika zinayoyoma hivyo hivyo. Na uanza Donald, cheza vizuri sana Lwabula Kaskil, Mikalos cheza ndivyo sivyo. Kante, Pogba cheza vizuri sana Machumbe Yela anaondoka na mali bado anayo Xavi Asokolo Wilonja anacheza vizuri sana, anakutana na kichoo mashine ya kazi Pogba. Machumbe cheza ndivyo sivyo, alikuwa amelevo vizuri sana Pogba, lakini mipango sio matumizi, na wanashangaa. Anaanza mwene Evarist anainua juu kule, Mikalos anaukanda vizuri sana. Toni Kroos anaulevo pembeni kujaribu kumtafuta Mikalos, lakini Dennis amefanya ulinzi wa kutosha na golikipa Maguru anauchukua, anaanza juu kweli kweli. Dewing anakataa. Gabriel Kicho D20 anaondoka na mali vizuri. Zimbwe anaweka katikati pale, cheza ndivyo sivyo, watu wanakanyaga nyoka, cheza ndivyo sivyo. Mandela, Toni Kroos, cheza ndivyo sivyo, off target na itakuwa ni goal kick. Maguru akiwa na relax na mpira, kipenga cha moto kinalia, anaanza pembeni kule Maguru. Kante anasema tuende sasa. Cheza vizuri sana Dewinge. Huyu Dewinge ni hatari sana, cheza under pressure. Anajaribu kucheza Isa, anakataa golikipa. Hey! Super save. Cheza vizuri sana, cheza vizuri sana. Na kacheza ndivyo sivyo, ni corner kick. Asokolo Wilonja anaweka cross kule. Wow! Dakika za jioni, dakika 83 ya mchezo, dakika ya 83 ya mchezo, Super Dennis Ekela anaweka kichwa cha kubembeleza, kichwa cha lala salama, Dagin Heda, kichwa cha maarifa. Hawawezi kuamini, walizembea kidogo tu, walizembea kidogo tu. Dennis Ekela ana mabao machache mwilini huyu, ana mabao machache mwilini huyu. Challenge.
Namwambia nini atoke wapi?
Tafsiri inasema ni foul. Mwema Felix Hazard Pogba weka pembeni kule, Etongano Wilonja anamwaga Majalo katikati kule, corner kick. Fanya block tayari Algo na ni kona. Kumbuka tayari zimeongeza dakika 6 kwa ajili ya kukamilisha dakika 90 za mchezo huu ambao ni mchezo kweli kweli. Lakini kuna mwanaume yupo nyuma, sio mbele, yupo nyuma huko ambao 2-0. Wakati Baba Juma akitazama mechi hizi, sijui moyo wake unaona nini, sijui anaona nini. Wakati alisikika akisema kwamba CD3 sio timu, anamwaga Majalo katikati, anakuwa mwene. Hey. Amani Saif anaugonga mara ya pili. Amani Saif Azad Valery mechafua sana huyu jamaa. Mwene Dewinge cheza pembeni kule, Araujo cheza sifuri, Toni Kroos D20 geuza uwanja upande wa pili huku Kicho cheza katikati ya uwanja kujaribu kumtafuta Mika Lusa, amepishana na gari la mshahara. Evarist Msimbwa, Mika Samamba, nipe nikupe Algo cheza ndivyo sivyo, naweka pembeni huku Kicho cheza vizuri sana Mika Samamba, Kicho cheza pembeni pale, vijana na gari la mshahara Hazard. Wow, Amani Saif Kashindi, Mika cheza ndivyo sivyo, Kicho Toni Kroos geuza uwanja upande wa pili kule, Etongano cheza ndivyo sivyo, anakataa Etongano, cheza vizuri sana Maestro de Winge, baba mzazi, baba kama haondoki hivi, weka kofi katikati pale, Amani Saif Kashindi, Toni Kroos, Zimbwe Mohamed, Mwema Felix Azad anapima kwenye kipimo kumtafuta Masi, anacheza vizuri sana Masi, hata kwenye lango la timu ya Alliance, Masi nje, ameingia vizuri lakini akacheza ndivyo sivyo. Mekalos D20, Mekalos Zimbwe D20 kwenye njia za kupita, anamwekea Algo offside. Alliance wanasema hauishi mpaka unaisha, lakini nahisi harufu ya mpira kuisha. Dennis Ekela, Etongano Wilonja anawekea vizuri Hazard Asokolo Wilonja, Valeri Masi anakutana na Dewinge, anasikia harufu tu, anakimbia ball, anayo mali Dewinge anaweka pembeni Zimbwe, chezewa mazambi Na Hazard, faulu ya kuelekea upande wa timu ya Ghetto Boys. Anaanza katikati ya uwanja D20 kwenye njia za kupita, anajaribu kuwakanda, kuwaorodhesha, anawahesabu, lakini bado mwanaume yupo nyuma wala sio mbele. Shapigwa bomba mbili za kutosha, ni dozi hii ya kutosha. Tony Cruz, Evarist Mikalos anachukua mali, anaweka pembeni huku Algo mwekea Mikalos, lakini vishana gari la mshahara na itakuwa ni foul.
Uwe makini wa kukatisha mechi ikiisha. Mechi ikiisha uwe makini kwa sababu ya kuwaisha. Kuna mtu alikuwa anavizia hapa, sawa?
Kwenda. Fanya chap chap. Yes, wanacheza tayari Alliance, lakini amechezewa mazambi na itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Ghetto Boys, dakika zikiwa ni za lala salama, dakika za jioni. Mashabiki wenyewe tayari wanaonyesha, mashabiki tayari wanamwambia refa kwamba mkia tayari tumemeza na wala hata haionekani sasa. Hii ni foul free kick ya mwisho kabisa kama inavyoonyesha taswira ya mchezo huu. Subiri tuone Mikalusi Samamba wa zamani pale kilikuwa kimo. Mikalusi Samamba, lakini pia anasimama Dewinge. Subiri tuone nani atakata kichwa. Wabembe wana kauli ambazo wanasema tu, akipaona pale wanakosema Wabembe basi tutakuwa tumekwisha. Dewinge weka goli kule, offside. Offside. Unaambiwa ni offside. Disallowed goal. Offside. Offside. Na kwanza tari Tungano Masi Azad Asokolo cheza huku, mpira umeenda ndivyo sivyo. Na subiri tuone Evarist Msembwa, Mikalo Samamba anachukua mali ile, anaweka juu kule, Itungano anakataa. Azad cheza pembeni huku, mali imeenda ndivyo sivyo. Tony Cruz Kicho anayo mali bado, Kicho tafuta nicheze wapi? Zimbwe Mohamed weka pembeni D20 Donald Victor amwachia Mikalusi, anaunyonga katikati kule, Maguru anayo mali, Gabire Anises. Na dakika 90 zimetamatika hapo kwenye uwanja wa Otrwa. Alliance 0 Ghetto Boys 2. Mabao ya Ghetto Boys yakifungwa na Isa Ndara, lakini pia Dennis Ekela. Mimi
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.